Unajisikiaje kwenye moyo? Unajisikiaje kwenye moyo? Sasa nisikilizeni. Katika maisha haya hakuna kitu kikubwa kama kupendwa. Katika maisha haya hakuna kitu kikubwa kama kupendwa. Nisikilize kwa maana hata mtume ndio kitu alichokijalia kwa mtume. Mwenyezi Mungu alijalia hicho kitu kwa mtume wetu Muhammad. Kabla hajamjua kama ni mtume, yakawasema as-sadiqu al-amin. Yalipojua kwamba ni mtume akasema Muhammad, ukitega sikio tu kumsikia lazima utamfuata. Sema la ilaha illallah. Na hata kama mtu alikuwa anakataa binafsi katika nafsi yake, lakini alikuwa anakubali kwamba huyu ni mtume. Abu Jahali mwenyewe alikuwa anakubali huyu, kwa maneno haya huyu ni mtume. Na alikuwa anapendwa mpaka leo anapendwa. Sasa wewe ukijiona ndugu yangu una nuksi, upendwi, ujue kila kitu kitakataa, riziki haitokaa, mambo yatakuwa magumu, kila kitu kitakataa. Kupendwa. Kupendwa, upendwe na nani? Sio lazima upendwe na mume wako, sio lazima upendwe na mume mtarajiwa au mke mtarajiwa. Hata kupendwa zaidi na jamaa, ndugu, marafiki, mabosi zenu, wafanya biashara mnaofanya. Mteja akishafika ukisema tu basi anakuwa kama mwenda wazimu, haondoki mpaka kanunua biashara yako. So unatengeneza biashara, unakaa nayo hivyo vitumbua, mnaenda kugawana nyumbani. Saba utakula baba kwa sababu wewe ndo unahangaika sana. Hivi sita nitakula mimi mwana mama kwa sababu pia mimi nahangaika sana. Alafu nyinyi watoto mtagawana viwili viwili vilivyobaki kwenye biashara. Hatufanye biashara zikabaki hapa. Au hamna wafanya biashara hapa, sije nikawa natoa faida kwa watu ambao. Lakini kupendwa pia upendwe hata na mumeo, kwa sababu wanaume wengine wakipata tu mshahara ndio unamjua sikio anakuwa mkali kweli kweli. Ujue kuna mtu kaishazimaliza, sasa hasira za kumaliziwa ule mshahara anakuletea wewe. Watu wanawahiana huko. Sema la ilaha illallah. Kabla hajafika kwako anapita mtu anajua kabisa huyu baba fulani muda wake wa kupokea huu. Basi zote zinaishia huko. Sasa akija na miasira kwamba ndo fedha imeisha, anakuja kumalizia nyumbani. Lakini kupendwa, kuna watu hapo wana watoto wamewazaa, wamewalea kwa tabu, wamepata kazi nzuri, hata kuwakumbuka wazazi wao pia imekuwa ngumu. Wale watoto wamepata wanawake ambao sasa wao ndo wanakuwa ndo baba zao ndo mama zao, kila kitu kinaishia huko. Wewe mtoto wako hata kukukumbuka hakukumbuki. Lakini licha ya hivyo, kuna watu wana watoto wameroea, hawajui wako wapi. Tupendwe kwanza, sema ni inshallah. Mimi ninapenda kupendwa. Haya, nataka niwaone na wanaopenda kupendwa hapa wanyoshe mikono. So nyooshe hivi, nataka tunyooshe hivi tuonane na Mungu akuone kwamba huyu anapenda kupendwa. Sasa mtazame jirani yako ambaye hajanyosha mkono, huyu anaweza kawa huyo na ibilisi kidogo wana share pamoja. Sababu Mungu mwenyewe anasema kabla ya kumpenda baba yako na mama yako anza kumpenda nani? Toeni sauti, nani? Wa pili nani? Mungu mwenyewe anapenda, Mungu analia wivu. Mpaka anamwambia Muhammad, waambie umma wako, in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir dhunubakum. Mkiwa mnampenda sana Mwenyezi Mungu. Yes, shusheni mikono. Kwanza wanyooshe, hata tu wanyooshe kwanza tuwaone. Unaweza ukanyoosha hapo hapo ukatoka na ukapendwa kwa kunyoosha tu. Si ndo makarama Sheikh Firdaus hayo? Wewe nyoosha, tukiona unachoka ndo unaonyosha vizuri. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo tunataka tupendwe, semeni inshallah. Shusheni. Mtu akikaa huko moyo unalipuka, kila akikuwaza tu asema. Kuna nia moja waga na unapenda kuiweka, ya Rabbi, fulani bini fulani ni bosi wangu. Huyu bosi wangu huyu akisikia jina langu, kwanza licha ya kusikia jina langu, akitembea Isa anatembea kwenye makaa ya moto. Semeni wanaotupenda au wasiotupenda, wakitembea katika ardhi ya Mungu wahisi wanatembea kwenye moto, wakihema pumzi zao wahisi ni moto, wakilala walale kwenye makaa ya moto, wakila wahisi wanakula moto.
Wakisema wahisi wanasema moto, mapigo ya moyo yanayopiga katika viwiliwili vyao iwe ni moto unaoadhibu furaha yao, amani yao. Atakaponiona mi fulani bini fulani, akiniona we baridi, aisi ndo kafika duniani, aisi mi ndo dunia yake. Yoyote akheri aniletee mimi. Hii haichagui bosi, hii haichagui mfu, haichagui yoyote yule. Yaani yoyote atakayekuona tu, akikuona mara moja basi anakufuata mpaka nyumbani. Lipo pigo sasa, ndo namuomba Sheikh Firdausi hapa. Sheikh, hilo umewapa? Nisikilizeni vizuri, mimi nakaa chini hivyo. Ili pigo amewapa. Yaani hilo pigo ukilipiga ukilinuia, mimi si Khalifa Sheikh Makarama, sipajui kwenu. Wewe umeniona mimi sijakuona kwa sababu mpo wengi. Ukishanichomea tu hiyo ukaninuia, unashangaa kesho naanza kupita pita kwenu, hata sieleweki naenda huku narudi huku. Sasa na ukiona usifanye ajizi kwa sababu umenichomea, ambia shekhe pita hapa, njoo hapa. Alafu unatamka yale maneno ya Bi Khadija radhiallahu anha. Sema la ilaha illallah. Maana kuna mtu mwingine anaweza kapenda anakufa nalo tu. Oh, mimi sisemagi utakufa wewe. Bi Khadija kupata tabu akasema sasa tupendwe, semeni inshallah. Kuna kitu kimoja kinaitwa mripo. Kwanza kitu chenyewe kinaitwa mripo. Najua alipokuja Kongo anajua shughuli yake. Huo mripo ukiuchukua alafu unauchukua mshumaa. Mshumaa si mnaujua? Unauchukua mshumaa. Au kwa mfano si unaona sukari? Hii sukari naweza nikaandika kombe moja faster tu hapa. Tukishaandika ile sukari ile kombe tunaloweka, alafu ile sukari tunainyasia nyasia, alafu wote sikio tunawagaieni chai. Basi msipomuona Sheikh Firdaus kila unakaa unachungulia anatokea wapi? Anarudia wapi? Ukifika ukimuona amani. Sijui mnanielewa nyie? Sheikh Firdaus, hao watu wako wananielewa kweli? Sasa ule mlipo ule unaochukua, unachukua kuna karatasi moja ya dua. Hiyo dua hiyo ni ajabu sana na huyu Sheikh Firdaus anaifahamu. Nisikilizeni nyinyi, kakupeni hilo jambo. Shekhe vipi shekhe? Unachukua ile afu unasambaza sambaza kwenye nini? Kwenye ile karatasi, afu unachukua ile mshumaa unaufunga. Ukishazungushia ile karatasi ile dawa iko kwa ndani, unachukua uzi unazungushia. Ukishazungushia unachukua kiberiti unakaa. Ile adhana iki Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Rabbi, hawa wanaitwa ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wanatakiwa kujua kwamba wewe ni Mungu mmoja, wasilimu na waje msikitini waswali. Ya Rabbi, adhana hii ndio kitu cha kwanza kitakachoangaliwa siku ya Kiyama. Adhana hii watu wasipokuja, ya Rabbil Alamin utawachoma moto, lakini wakija utawapa pepo. Basi mimi namuita fulani bini fulani, wewe ni kama hiyo adhana, mimi ndio pepo yake. Na asipokuja basi apate adhabu ya kuchomwa na moto. Ndio unakuja pale ukilala, isimelala kwenye moto. Sasa hapo ndo kama unamnuia Abul Qasim. Sasa huyu hapa Abul Qasim ni huyu hapa, mmemwona vizuri eh? Mshasimama kidogo akuone. Wanakuona eh? Ah, basi. Basi kila akiendesha gari yake anasema mimi mawazo yangu jamani, ananipiga niende huku, unaitwaje? Kongowe. Maana unashangaa kwenye mtaa anapita, ukimwona muite shekhe, ni mimi hapa. Unamaliza mambo mapema. Kama ni bosi wako ambaye kila ukifika anakutafutia visa tu, maana kuna watu wanafanya kazi hapo wanatafutia. Utamwona siku aje chekesha chekesha tu. Fulani, na sasa pale pale unamwambia kwanza bosi nataka uniongeze mshahara. Usipoteze muda, nakupeni cha uvunguni. Semeni cha uvunguni. Kwani kila anayeniona hapa anahisi kwamba anapenda niendelee kuzungumza anyoshe mkono. Anahisi tu kwamba anatamani, yani hachoki. Sasa unafikiri ni bule bule, kaa hapo hapo. Mimi namalizia hapa. Abul Qasim atakuja kumalizia hiyo inasemaje na utaratibu wake ukoje. Shekhe wape? Mwambieni shekhe tupe. Kwa sababu mnatakiwa mumtunze shekhe wenu huyu, si ndivyo? Aishi vizuri, semeni inshallah. Ya mashehe zenu wanatakiwa wanawiri, seme la ilaha illallah. Sasa akupeni cha uvunguni mnawiri. Mkija hapa pochi zimenona hizo. Hajasema jamani swadaka mshaleta pa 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 pa. Nyi bado hata mjanielewa.
Na msiponielewa mimi madangu ifupi hamnielewi mpaka kiyama. Haya, mimi nishamaliza.